Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkazi wa kitongoji cha Mkwajuni kata ya Kilakala Manispaa ya Morogoro, Gaspar John mwenye umri wa miaka 48 ameomba msaada wa fedha kutoka kwa wasamaria wema akiwemo Rais Dr. John Pombe Magufuli ili aweze kugharamia matibabu baada ya familia kushindwa kupata fedha kwa kipindi cha miaka 18 tangu apate ajali. Gaspar John amekumbwa na mkasa wa kupata ulemavu wa miguu baada ya uti wa mgongo na kiuno chake kuteguka wakati alipotumbukia kwenye korongo lenye urefu wa mita 20 Aprili 4 mwaka 2000. Akizungumza na MCL Digital nyumbani kwake Maoni Morogoro, Gaspar amesema kuwa amekuwa akiishi kwa mateso kutokana na kukosa matibabu sahihi na anawaomba wasamaria wema akiwemo Rais Magufuli kumsaidia kurejea hospitali kwa ajili ya matibabu.
Tangu niteguke kiuno mwaka 2000 na kusababisha ulemavu wa miguu, sijapata huduma sahihi ya kimatibabu. Naomba Wasamaria wema waweze kunisaidia hata mpata msaada wa matibabu. Naamini Rais Magufuli ni rais wa wanyonge. Na miaka 18 sijapata matibabu sahihi, sababu familia na kipato duni, familia yangu ya kunipeleka hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi, matibabu ya kwenda Tumbi kuchekiwa na dokta mkuu wa mifupa. Sijaenda kutokana na huduma ya ndugu zangu ni ndogo, kihela hakuna.
Dada wa Gaspar John, Teresia John, amesema kuwa kaka yake kwa sasa amekuwa akiishi kwa mateso kutokana na kuteguka kiuno na kupata ulemavu wa miguu kwa miaka 18, hali inayomfanya awe tegemezi.
Kapata ajali, kaondoka kwenye korongo, kapata ulemavu, kateguka kiuno na miguu. Kangu ana mahitaji mengi sana, wifi kama asingemkimbia kama kumtoroka. Kuna huduma zingine anaziweza yeye wifi yangu kama asingemkimbia, lakini mi nashindwa kumsaidia. Anapata tabu wakati wa kuoga, kupata kwenda msalani kwa kumsaidia hamna. Mimi wananchi nawaomba wamsaidie kakaangu, wamsaidie kakaangu kupata matibabu. Naomba wasamaria wema akiwemo Rais Magufuli asaidie matibabu ya kakaangu. Familia tumeshindwa, kipato kidogo sana, kumpeleka hospitali kupata matibabu sahihi.
Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mkwajuni kata ya Kilakala Manispaa ya Morogoro, Agatha Michael, amesema juhudi za serikali ya mtaa huo zimeweza kumsaidia mahitaji madogo madogo.
Gaspar amepata matatizo makubwa, lakini kwa ngazi ya mtaa tumeshindwa kumsaidia kwa 100%, ila tunamsaidia kwa matumizi madogo madogo kama endapo sukari kidogo, kuni, kitafunio tunaweza tukula kama mchele kilo 2 umepata, angalau unga kilo 5, tunakuja mboga tunamletea.
Naye mratibu wa Morogoro Press Club Tadei Hafingwa amesema kuwa moja ya majukumu ya waandishi wa habari ni kuibua changamoto na kupaza sauti kwa wasio na sauti, akiwemo Gaspar John, ili aweze kupata msaada wa matibabu sahihi.
Na moja jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunapaza sauti kwa wasio na kuwa na sauti. Gaspari anahitaji zaidi msaada wa matibabu, ya jamii inahitaji iguswe kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba anapata matibabu na hata mazingira ambayo anayoishi sio mazingira rafiki. Kwa namna moja au nyingine sisi kama waandishi wa habari tumeona kwamba tujaribu kujipambanua namna gani na kuweza kuziibua changamoto zilizopo katika jamii ili wadau waweze kuzitambua, ili jamii na hata wasamaria wema wanawezekana kuguswa na tatizo la Gaspari waweze kujitokeza. Kama waandishi wa habari tunahamasisha vyombo mbalimbali vya habari, kwa mfano kama gazeti la Mwananchi katika maana kampuni ya Mwananchi Communication, na Hata vyombo vingine vya habari wajaribu kuliangalia hili kwa jicho la kipekee sana, ili kuhakikisha kwamba huyu Gaspari na hata jamii nyingine inayofanana na kesi ya Gaspari aweze kupata kutoa msaada. Mradi kadogo kwa kuku wake wawili ambao wamekuwa na vifaranga kama 6-7 hivi. Kwa hiyo anapokuwa kidogo anauza.